Na nukta ambayo leo nimeiona ni munasib kuitaja katika kikao hiki ni masala yanayofungamana na imsak, mtu kujizuia kula wakati wa kabla ya kuingia alfajiri. Suala hili ayu alikhwa, nina imani kwamba Waislamu wengi wanafahamu na wanaelewa kwamba la yajuz al-akl wa shurb idha tala al-fajr, pindi alfajiri inaposimama basi kula na kunywa kutakuwa wakati huo ni haram, hairuhusiwi tena Waislamu kuendelea kula na kunywa. Swala ambalo limepelekea baadhi ya ndugu zetu, baadhi ya Waislamu kuingia katika utata au kuingia katika hali ya mushkili, pengine labda wamesikia pahali au pengine wameona pahali au wameambiwa pahala, nukta ambayo inazungumzwa na baadhi ya ikhwa, baadhi ya watu kwamba hii imsak maana yake ni kujizuia na kula na kunywa, kinyume chake ni iftar. Pale unapofungua mwadhini magharibi, unapoisikia ikiadhiniwa, kinyume chake ni imsak ambayo inaanza min tulu'i al-fajr. Sasa nukta ambayo imewekwa katika baadhi ya fahamu za watu ni kwamba hii imsaki inatakiwa iwe kabla ya adhani al-fajri. Kabla ya alfajiri kuadhiniwa, Muislamu ndipo anapotakiwa hapa ajizuie na kula na kunywa. Ili tuelewe nukta hii ya ikhwan, kuna nukta mbili au tatu za kielimu au za fiqh ambazo napenda kuzitaja katika mnasaba wa maneno haya. Mashikilio ya maneno ya kusema kwamba imsak ina wakati kabla ya imsak yenyewe ya alfajiri au kabla ya adhana alfajiri, maegemeo ya maneno haya kwa baadhi ya wale waliozungumza maneno haya ni hadithi ya Zaid bin Thabit au hadithi ya Anas bin Malik an Zaid bin Thabit. Anas bin Malik radhiyallahu anhu siku moja aliwahi kuwa katika kikao na Zaid bin Thabit radhiyallahu anhuma, akamuuliza Zaid bin Thabit baada ya kuwa Zaid bin Thabit alimueleza kwamba tulikula chakula cha sahur pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tasaharna ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam thumma qama ila salah, halafu akasimama kusali Mtume alayhi salatu wasalam. Anas bin Malik akamuuliza Zaid bin Thabit, kam kana bainahuma ay baina al-akli wa salah, au kam kana bainahuma, katika baadhi ya riwaya baina as-sahuri wal adhan, kulikuwa na muda gani kati ya hayo mambo mawili, baina ya sahur na baina ya sala, au baina ya sahur na baina ya adhan? Kwanza hapa ieleweke katika hadithi hii kwamba adhana inayozungumziwa hapa ni adhana ya pili, sio adhana ya kwanza, adhana ya pili. Tawaelezea baadaye vipi adhana ya pili. Kwa hivyo Anas anamuuliza Zaid bin Thabit, kulikuwa na muda gani baina ya Mtume alayhi salatu wasalam kula chakula cha sahur na baina ya kusali? Akamjibu Zaid bin Thabit, qadru 50 aya, ni kadiri ya kusomwa aya 50. Sasa haya yakawa ni maegemeo ya baadhi ya wale waliosema kwamba hapa kuna muda wa fulani ambao atakiwa Muislamu awachane na kula na kunywa kabla ya kuingia wakati alfajiri, na munasaba au dalili yake ni maneno haya ya Zaid bin Thabit. Lakini kwa hakika hii sio dalili ya kusema kwamba kunatakiwa kuwe kuna muda wa allowance kabla ya imsak. Sio dalili hii. Hata kwa yule aliyedai kwamba hii ni dalili, hii sio dalili kwa wale wanaosema maneno haya. Haya maneno yanajulikana kabla, si maneno mageni ikhwan. Na kwa wale pengine ambao labda wamesikia sasa maneno haya wakadhani ni maneno mapya, si maneno mapya. Haya maneno yaliwahi kuzungumzwa nyuma, miaka nyuma mingi sana. Nitawapa paka tarehe ya maneno haya yalisemwa lini na yalitekelezwa lini kule nyuma, karne nyingi za nyuma. Sasa wale waliozungumza maneno haya, dalili yao walisimama na dalili ambayo inaitwa ihtiyat. Dalili ya ihtiyat maana yake ni kuchukua, ni kuwa katika safe side, ni kwamba wewe unajihami na unajikinga ili uachane na kula na kunywa kabla ya kuingia wakati wa fajiri yenyewe, ili uhakikishe kwamba isije ikaingia wakati fajiri na wewe unakula na unakunywa. Kwa hivyo unakuwa katika safe side. Hiyo katika lugha ya kifiqhi ya kielimu inaitwa al-ihtiyat. Wala sio hii dalili ya Zaid bin Thabit. Dalili hadithi ya Zaid bin Thabit inaonesha tu Muda ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kukisiwa, wa kukadiriwa, ambao alimaliza chakula cha sahur, baina ya kumaliza chakula cha daku na baina ya kuswali au baina ya adhana ya pili ya fajri. Wala haimaanishi hadithi hii kwa dalili wala kwa saraha wala kwa ishara wala kwa namna yoyote, haionyeshi kwamba hadithi hii ni dalili ya kwamba unatakiwa na wewe pia nawe uache chakula kabla ya kuingia adhan ya kuadhini adhana ya pili ya fajr kwa muda wa 50 aya. La, alhadith la yadullu ala dhalik. Sasa ayuha alikhwa, msimamo wa sawa ni upi? Msimamo wa sawa ni yale aliyoyabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Sio mafundisho haya yanachukuliwa kwa ufahamu huu ambao umetajwa kwamba kuna kadiri ya 50 aya baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumaliza chakula cha daku na baina ya swala. La, hii imeingia kwa munasaba kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikula chakula cha daku akamaliza, ikawa chakula kishamalizika. Falamma intaha min al-akl, akakaa muda ule wa takriban 50 aya, kama ni robo saa, thuluth saa, ndipo ikadhini alfajiri. Lakini ma hadiyu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni upi muongozo wa Mtume yeye mwenyewe kwa kauli yake salawatu rabbi wa salamu alayhi? Kwa kauli yake yeye mwenyewe salawatu rabbi wa salamu alayhi ameweka wazi muda wa kula na muda wa kumaliza kula ni muda gani. Akatuambia salawatu rabbi wa salamu alayhi kama fi hadithi umm almu'minin Aisha almuttafaqi alayhi, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi kapokea Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Umm al-Mu'minin Aisha, anasema inna Bilalan yu'adhinu bilayl, hakika Bilali radhiyallahu anhu anaadhini, mwadhini wake unakuwa katika wakati wa usiku. Inna Bilalan yu'adhinu bilailin, Bilali radhiyallahu anhu yuadhini wakati wa usiku, adhana yake ni ya usiku. Maana yake ni kwamba adhani ya Bilal ni adhana ya kwanza, hadha maana. Fakulu washrabu, kuleni na munywe, hatta yuadhina ibnu ummi Maktum, kuleni na munywe mpaka aadhini ibnu ummi Maktum. Ibn Ummi Maktum ni nani? Ni muadhini mwingine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa muadhini huyu akiadhini muadhini wa pili ambao ulikuwa ni muadhini wa fajri. Katika riwaya za hadith zinasema wakana la yuadhinu hatta yuqal, alikuwa haadhini Ibn Ummi Maktum mpaka aambiwe asbahta asbahta, wakati wa asubuhi ushaingia au wakati wa alfajiri ushaingia, simama uadhini. Sababu alikuwa ni mtu ambaye haoni, ni kipofu. Hii ni dalili ya wazi ikhwan ya kwamba al-aklu wa shurb la yanqati hatta yadkhul adhanu al-fajr, kula na kunywa hakukatiki, kunaendelea mpaka iingie adhana ya fajiri ya pili, mpaka unapomsikia mwadhini wa alfajiri anaposimama kuadhini Allahu Akbar wa pili, ndipo ishara kuonesha kwamba sasa alfajiri imeingia, ndipo unasimamisha kula. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kapokea Imam Muslim wa ghayruhu, qala Nabii sallallahu alaihi wasallam la yaghurrannakum au la yaghurranna ahadakum adhanu Bilal, la yaghurranna au la yamna'anna ahadakum adhanu Bilal min sahuri, mmoja wenu asizuiwe na muadhini wa Bilal anapoadhini kutokula chakula chake. Mmoja wenu asizuiwe na muadhini wa Bilal anapoadhini radhiallahu anhu min sahuri, na kula chakula chake cha daku. Fa innahu yuadhinu, katika riwaya nyingine au qal yunadi bilail, kwa sababu Bilal radhiallahu anhu yuadhini wakati wa usiku. Kwa hivyo enyi Waislam, endeleeni kula mpaka wakati wa alfajiri utakapoingia. Kwa hivyo endeleeni kula hatta yuadhin Ibn Ummi Maktum, mpaka adhini Ibn Ummi Maktum. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema huu muadhini wa pili, al-adhanu thani, qala nabii sallallahu alaihi wasallam, huu muadhini wa pili anasema liyarji'a qa'imakum wa yuqidha naimakum. Huu muadhini wa pili ambao unapoadhiniwa ni muadhini ambao umekusudiwa kumwambia yule ambaye anayeswali akae sasa apumzike, asubiri swala alfajiri.
Sasa tulia, sawa, wakati wa swala umemalizika. Qaimakum, yule ambaye usiku alikuwa akisimama akiswali, unamkumbusha yule muadhini wa pili, sasa swala umemalizika. Hakuna tena salatul layl, kwisha. Kama kuna witri ishapita wakati wake, kama kuna salatul layl ishapita wakati wake. Wayuqidha naimakum, kama kuna mtu amelala, sasa hapa anaamshwa, anaambiwa sasa wakati wa alfajiri umefika. Na ndio kupitia kwa hadithi hii aktharul ulama, jullul ulama wakasema ile kauli ya as-salatu khairun minan nawm inakusudiwa katika adhan athani walaysa adhan al-awwal, sababu ule muadhini wa pili ndio unaokusudiwa kumwamsha yule anayelala. Tayeb, hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa hadith Jabir bin Abdullah. Hii hadithi ambayo nimewasomeni kabla sasa hivi, hadith Samura. Hii hadithi sasa hivi ni hadithi ya Jabir bin Abdullah عند الحاكم وابن خزيمة والبيهقي بإسناد صحيح. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-fajru fajran, alfajiri ni alfajiri mbili. Alfajiri ni alfajiri mbili. Kama tunavyojua katika fiqh, wale ambao wamesoma katika fiqh wanafahamu kwamba kuna alfajiri mbili. Kuna alfajiri ambayo inaitwa alfajru alkadhib, hiyo ya kwanza. Alafu kuna alfajiri ya pili inaitwa alfajru as-sadiq, alfajiri ya ukweli. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alfajru fajran. Fa amma al-awwal fa huwa alladhi yakunu kadhanabi as-sarhan, ni ile alfajiri ambayo yakunu kadhanabi as-sarhan, imefanana na mkia wa mba mwitu. Sarhan ni dhib, mkia wake vile ulivyokaa umefanana nao ule alfajiri ya kwanza, kwa maana ya kwamba ule mwangaza wake kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam unakuwa qaim, umesimama unaelekea juu. Ule mkia wa mbwa mwitu umekaa dhib, umepanda umeelekea juu namna hii. Sio kwamba ni mkia umekaa chini, ni mkia umesimama juu. Sasa ule mwangaza wa mwadhini wa kwanza umeitwa alfajr alkadhib, alfajiri ya urongo, sababu mwangaza uko, lakini ni alfajiri ya urongo kwa sababu mwangaza ule sio mwangaza wa kudumu, ni mwangaza ambao unajitokeza, unaelekea juu alafu unapotea. Kisha baadaye punde kidogo baada ya muda ndipo inaingia alfajr sadiq. Na alfajr sadiq ndio alfajiri ambayo inayofuata na albayadul mustatil, kama qala Nabii sallallahu alaihi wasallam. Unafuata na mwangaza ambao umetambaa katika ufuq, katika upeo. Sasa ile ule mwangaza unaozagaa katika upeo, umetanda katika upeo, ndio unaodumu, unaendelea hata tuluu ash-shams, mpaka jua lichomoze. Ndio ule mwadhini ndio ule alfajiri ya ukweli. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna alfajiri mbili. Alfajiri ya kwanza ambayo imefanana na dhana bisarhan ni alfajiri ambayo la yuhillu as-salah wala yuharrimu at-ta'am. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ile alfajiri ya kwanza la yuhillu salah, haihalalishi sala ya alfajiri, wala yuharrimu ta'am, na haiharamishi chakula. Umeamka pale mwadhini wa kwanza, kula daku lako kwa salama salmini, hakuna mushkili wote. Wa amma alfajr athani, ile alfajiri ya pili ambayo inafuata na albayadul mustatil, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam fa innahu alladhi yuhillu as-salah wa yuharrimu ta'am, ndio alfajiri ambayo inayohalalisha sala ya alfajiri na ndio inayoharamisha chakula cha daku. Kwa hivyo yule aliyeazimia kufunga anaposikia muadhini wa alfajiri, sasa ndio wakati wake umemalizika. Tumepita katika jaula ya hizi hadithi, hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha, hadithi ya Samura, hadithi ya Jabir bin Abdullah pamoja na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhum jami'an na masahaba wengine. Hadithi zote hizi kama mlivyozisikia, zote zinaafikiana katika tamko moja la kwamba kulu washrabu hatta yadkhul, hatta yuadhan al-fajr athani, au hatta yuadhina ibn ummi Maktum, au hatta yadkhula al-fajr as-sadiq. Ni kwamba kuleni na munywe mpaka iingie alfajiri ya ukweli, kuleni na munywe mpaka adhini Abdullah ibn Ummi Maktum, kuleni na munywe mpaka iadhini muadhini wa pili wa alfajiri, kwa sababu muadhini huo ndio muadhini ambao unaharamisha kula. Sasa wapi katika mafundisho haya tunapata na tunaelewa kwamba kula na kunywa kunatakiwa kuwe kwa muda maalum kabla ya kuingia alfajiri? Ndipo hapo unakuta kwamba ukisema wewe dalili yangu nashikamana na hadithi Ya mtume kwamba alikula sahur baina yake na ya kuswali ni qadr 50 aya. Hizi hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zimekuja kwamba ni muongozo, zimekuja kwamba ni amri na mafundisho, aina wa madha na'mal biha, ma tawjihuha, ma tafsiruha, فكيف نأخذ بفعل النبي صلى الله عليه وسلم المحتمل لمعان، fi'li ambayo inahtamil maana hizo ambazo wanazuoni wamezieleza kwamba si makusudio ya mtume sallallahu alaihi wasallam hapa katika hadithi hii tashri' ya kuelezea kwamba huu ndio muda wa mwisho wa kula. La, jaa dhalika musadafa, kwamba alikula. Wewe sasa hivi ukaenda ukiwa nyumbani kwako umesikia mwadhini wa kwanza, ukala ukanywa, ukala ukanywa mpaka ukamaliza. Ukimaliza kumebaki muda kabla ya kuingia alfajiri ya pili, utasema mimi nimekula nikanywa kisha nikaenda nikaswali. Baina ya kumaliza kula na kunywa na kuswali ilikuwa ni kadri ya 50 aya, ilikuwa ni kadri ya 20 aya, ilikuwa ni kadri ya aya 3, aya 2. Almuhim kwamba umeacha muda maalum, ulikuwa ushamaliza kula na kunywa. Lakini mathalan umeamka kuchelewa, sasa kumebaki hiyo rubu saa kabla ya adhan al-fajr. Yule aliamka kuchelewa amebakisha robo saa kabla ya adhan al-fajr, utamwambia la, wewe huna kula na kunywa sababu hii robo saa ndio time ya imsak. Ma hadha al-kalam, ma dalilu? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akwambia bayanan wadihan jaliyan, kulu washrabu hatta yuadhina ibn ummi maktub. Na akwambia ule mwadhini wa pili ndio ambao yuhillu sala wa yuharrimu ta'am. Mwadhini wa pili, sio muda kabla ya mwadhini wa pili. Hakusema alayhi salatu wasalam illa qabla al-adhan biqadri 50 aya au biqadri kadha au biqadri ma dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ndipo hapa unaona kwamba kauli hii haina dalili sarahatan, wala haina mashikilio ya kilimo au haikusimama juu ya misingi ya kilimo.